Ila mvuto hauna, mashauzi kibao, maajabu hauna, unaringa unaninusa, unabisha lini? Utamaliza waganga na kwanza kutake nani? Yako mavazi unayovaa kajoketi, ila mitego yayotutega ndo imefeli. Walotoka leo kijijini wamekuzidi keti, na yule mama kijacho juzi ziameva.
Vipi ndugu yangu?
Safi vipi?
Ah, safi. Yaani unajua sasa hivi harakati zimekuwa ni ngumu. Kazi zimekuwa ngumu. Yaani hapa najifikiria nitoke, nisitoke, kichwa kinauma.
Kulikoni tena?
Kule ofisini ninapofanya kazi jana mvua imenyesha, maji yameingia. Kwa hapa najifikiria kwenda tena ufanye mausafi alafu biashara ngumu. Itakuwa mitope imeingia kibao. Ila sasa itafanyaje? Hapa nasikilizia sikilizia hata jua liwake wake ili niweze kusogea nikafanya usafi. Ila naona uvivu.
Sasa ndugu zako wenyewe sisi ndo kina sisi hatueleweki. Tuko hapa tunakutegemea kaka mkubwa. Ndivyo kaka mkubwa ueleweke, ofisi imejaza maji.
Hivyo nikifikiria kwenda kufanya usafi pamejaa matope yani. Ndio huo uvivu niliokuwa nao. Lakini kufika nafika tu vizuri tu ndugu yangu.
Si umpe mtu hela kufanyia usafi.
Hela natolea wapi? Hapo kwenyewe kula yenyewe tabu hapo. Usimuona kila siku tunakula manilio kama hatupo kula matembele, tumemaliza tumebakiza mboga labda tumechukua mboga nyingine maharage. Tukitoka maharage tumerudi kwenye mlenda. Kidogo tumeimprove kidogo tumehamia kwenye dagaa. Hatujawahi kula nyama huu mwezi wa ngapi? Maisha magumu, nisiende kazini tutakula nini ndugu yangu? Ndio hivyo.
Kweli maisha magumu.
Ndio maana naambia ndugu zangu pambaneni pambaneni, ndugu zangu someni someni. Maana maisha yenyewe haya mimi ndo nawategemea nyie.
Oh, so sisi wenyewe tunakutegemea wewe. Sasa tunamtegemea nani ndugu yetu mkubwa zaidi ya wewe?
Hapo kweli na hapo.
Aya, mimi na jambo langu tena. Sasa kaka, si nilikwambia kwamba mimi nina mchumba?
Uliniambia ndio, ulinielekeza kwamba una mchumba, nikakwambia subiri nirudi nyumbani tutaongea. Wewe mchumba.
Nishaongea naye kila kitu.
Sikiliza, mimi sipendi masiala bwana na wewe mdogo wangu, mimi nakuheshimu.
Mimi ndo nakwambia sasa ukweli.
Kweli?
Si mimi na yule mchumba wangu tushapangana kila kitu nakwambia. Kila kitu kimeenda sana ninavyokuambia hapa. Ameniambia yuko njiani anakuja kutoa mshiko.
Unaongelea habari za noti?
Noti kaka.
Wewe Mungu, Mungu mkubwa yenyewe Mungu, dadangu anaolewa.
Ndo nakwambia.
Yaani ni baraka, unajua kwa sababu gani nafurahi? Nikifikiria mdogo wake Juma kaolewa kwa msaafu.
Si umeona?
Hata mahali haijatoka. Na yule Glory kaenda bure.
Bure. Kakangu, leo ndo tu anakuja kutoa leo sasa.
Mungu mkubwa, Mungu mkubwa mdogo wangu.
Kwa hapa tunakula, tuna sasa.
Sikiza nikwambie mdogo wangu, manufaa ya kuwa na wadogo zako wa kike ndo haya.
Umeona ndo haya.
Vijinoti vinakuja vijipesa tunaving'oa.
Tuna vila.
Asante bwana mdogo wangu. Anakuja saa ngapi?
Anakuja muda sio mrefu.
Kweli?
Mimi ndo nakupanga msubirie hapa hapa leo.
Hela inakuja.
Si ndo hapo?
Sema umenifurahisha sana.
Kasema, amesema hapa umsubirie sasa usiondoke. Mambo yakae lele lele.
Yaani nashukuru mdogo wangu kwa sababu hii ni baraka unaileta ndani ya nyumba.
Usiondoke kaka. Ndo hivyo heshima, yani siku hiyo nitapiga hicho kidumu nakwambia. Hey, hatari.
Kama wanapokujua
Sio mambo yangu yale.
wanakuitaga nanili mpemba wa buza, lakini mimi ninapokujua sio mpemba wa buza, mdogo wangu muonekano una.
Umeona? Wewe acha tu.
Katika siku zote leo mdogo wangu umenifurahisha, na hiyo ndio heshima ya mwanamke. Mwanamke sio kujipilika kwa mwanaume, hiyo ndio heshima. Kwanza kimoja, yule kivuruge yuko wapi?
Yule kivuruga kaenda kucheza. Naomba Mungu asije akarudi maana hataki vuruga humu ndani. Humu ndani.
Yule mdogo wako kwenye hii hela, tena usimwambie kama tutapokea hela. Yule tutamfosia tu kama ni vichipsi, kama atapata tabu kumbili ya kununua sambusa shule basi.
Ndo hapo. Ila yule si unamjua? Mambo yake kikubwa kubwa atataka kugana na watu wazima yule. Yule mtoto namuelewa yule.
Yaani asijue kabisa. Asijue na mfahamu na asipende pesa. Yaani pesa tukimpa yule mtoto zitampeleka pabaya.
Naomba Mungu asirudi.
Sasa hiyo nimekuelewa. Wewe nisibe nikafanye michakato sawa, jambo liwe sambamba.
Ndo usiondoke sasa. Mambo leo lele lele hapa.
Sio niondoke niache pesa mdogo wangu.
Ndo usiache.
Mpemba wa buza wewe.
Ndo nakwambia ila usiache leo ipo.
Haina shida mdogo wangu.
Haya.
Sina.
Be. Karibu baby.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Ni mzima baby baby huyo.
Karibu
Jamani kipenzi hicho.
karibu bwana kiongozi.
Niaje?
Sawa sawa sawa. Sawa, karibu bwana shemeji. Karibu karibu karibu.
Karibu kipenzi, karibu.
Asante.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Karibu.
Vipi lakini? Mbona pokee simu bwana?
Safi. Simu yangu ndio hivyo nimepata na matatizo tena, si unajua.
Kwa hiyo mashemeji.
Kwema kwema, sijui huko ulipotoka eh.
Tuko poa. Bwana shemeji bwana. Kwa tumfungulie duka Sinza bwana.
Mungu mkubwa huyu Mungu.
Mimi nimeelekeza kuhusu ile mpango tutakayofanya
Aisee, umekuja
Nimemwelekeza kila kitu.
kwa mambo mazuri.
Duka hilo sasa hivi mambo ni mazuri.
shemeji, kusema kweli mimi nashukuru. Nashukuru vyote unavyomfanyia dadangu.
Wala usijali.
Na mimi kusema kweli kwa moyo wangu mmoja nimelizia wewe kumuoa mdogo wangu.
Imeisha shemeji bwana.
Mdogo wangu.
Mume nimepata na natamba naye mjini. Ngoma tunalicheza.
Wewe acha pemba wabuza. Mbona mume?
Ndio huyo.
Shemeji wala usijali. Mambo yatakuwa mazuri tu.
Aisee.
Heshima.
Nini bwana shemeji?
Kuna issue ya duka tuliongea juzi.
Yenyewe ndo unaiona ile.
Wageni tena? Hii nyumba haichukagi na wageni tu.
Ana adabu huyu mtoto. Akikuta wageni kama hivi asalimi, kupaparukia paparukia vitu.
Kusalimia? Mbona ile lugha sijui kwanza. Hivi dada wewe unaniona mimi kuna umri huu mimi nianze kusalimia? Nipoteze mdomo wangu kusalimia watu. Usela kuja kule leo wamebadilika, amekuja mtukufu kuja kudai kubwa.
Alokuambia amekuja hela kudai hela taka na
Alafu kwanza wewe mbona unashikashika dadangu? Mbona unamshikashika dadangu? Hebu mwachilie kwanza. Mwachilie. Unamshikaje huyo? Amekuja kudai hela taka, muache.
kwa taarifa yako. Huyu hapa unayemuona huyo ndo shemeji yako.
Shemeji mfupi hivi. Mweusi. Andunje. Vyote ubaya yeye anavyo yeye.
Nimependa wewe, umependa.
Na hivyo vipilipili yako vilivyokuwa kichwani.
Nimependa mimi, hujapenda wewe. Samahani mdogo wangu, samahani.
Alafu dada nimekumbuka kitu.
Nini hicho?
Yule mwanaume wako yule anatuletaga chipsi, kuku yule, mpaka tunakuja kwa tunakulaga pilau. Yuko wapi?
Lini yupi unayemjua wewe?
Yuko wapi?
Mimi namjua huyu, ndo mpenzi wangu.
Yuko wapi yule?
Huyu anaweza kuwa kwako.
Wewe, unadhani mimi sina akili? Namjua vizuri, namkumbuka.
Achana na huyo mtoto.
Unanikonyeza nini? Nimeiona hayo macho yako. Wacha niseme ukweli. Ninamkumbuka he. Wewe unanikanyaga kanyaga nini bwana? Wacha niseme. Uso unajalia nini? Sema kuja tu kuchukua hela zake za taka aondoke. Kwanza nikwambia leo hatuna hela taka. Kesho utakuja kuchukua.
Nyamaza. Kipenzi, tuendelee. Achana naye huyu. Achana.
Anaenda gani?
Achana naye bwana baby.
Wewe kuhusu nini kufuatia mambo ya watu? Inakuhusu nini? Wewe upo kwenye hii familia? Wewe si unakuja tu kuchukua hela taka tu.
Bwana shemeji, huyu mtoto ana matatizo kichwani. Naomba
Achana naye huyu mtoto. Yaani nikivuruge, nishakwambia si umeona hata amekuja hapa hajasalimia.
we
Achana naye kipenzi, sisi tuendelee na mambo yetu.
Kama anataka kuondoka aondoke. Tumemwambia hivi kesho atakuja kuchukua hela ya taka.
Bwana shemeji.
Huyo unamjua wewe.
Sikize huyu mtoto akili ana.
Yule namjua mimi.
Shemeji,
Namjua. Alikuja anatuletaga.
Wewe.
Jamani tuachane na huyo mtoto mtoto.
sikia, mimi naenda kidogo nitakuja.
Nini wewe?
Usiondoke, unaondokaje hatujamaliza?
Nini baby?
Jamani kipenzi, unaenda wapi?
Ana akili hapo.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Jamani mume wangu njoo bana, tunayamaliza.
Hatukutaki.
Achana na huyu mtoto, unamsikiliza jamani.
Mwachie. Ondoka.